Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Tuko Benjamin Mkapa, sehemu ambapo unachezwa mchezo wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi wa Yanga dhidi ya TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jana tulishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba Sports wakicheza katika uwanja huu. Bahati mbaya kwao wakachukua tatu, lakini leo Yanga wanashuka tena hapa. Mashabiki wa Simba wanawasubiri kwa hamu waone inatoka na furaha au itakuwa kama huzuni. Mambo vipi brother?
Eh bwana, safi.
Bwana, Simba wanawasubiri kwa hamu sana matokeo ya leo.
Ehe.
Kwa ambavyo unaona TP Mazembe wanawajua.
Bwana, sisi cha kwanza tushajifunza.
Naona.
Sisi tushajifunza kwanza, cha kwanza ushakosea mzee. Sio TP Mazembe, inaitwa TP Wazembe. Sisi leo tunataka tuonyeshe kwa Mkapa panatumika vipi. Sawa? Sisi tunataka tuonyeshe kwa Mkapa panatumika vipi. Alafu alivyoshindwa hawa, sio na damu atashindwa. Sio, unanielewa mzee? Leo tunataka tuwapige hizi mbili ili kusudi tuwafundishe namna ya kuja kucheza kwenye uwanja huu. Sawa? Jinsi ya kuonyesha mbinu za kukutana na mpinzani wako unapokutana naye, si ndio? Ndio nataka tuonyeshe Msimbazi leo. Wao wakae watulie, watafurahi. Wameumia jana, lakini leo watafurahi jinsi tutakavyofanya sisi watani zao.
Lakini Yanga mnaga historia nzuri sana katika uwanja huu.
Hapana kamkubwa.
Na klabu Africain mtoka bila bila na Al Ahly mlipoteza.
Yaani mpira hauna historia sasa hivi mzee. Mpira hauna historia, ndio maana tuliendaga kule ugenini tukashinda, tukarudi, tukaenda tukafungwa. Sasa tunataka kufanya tena vizuri kwetu. Mpira hauna historia. Kwa hiyo leo nataka tuwaonyeshe kwamba mpira hauna historia. Hapa hapa tunaua mtu, tunawaumiza mtu. Watasahau hata kupanda ndege ya TP Mazembe. Sisi ndo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko. Umeona kama mkubwa? Watu tumeumia, tumejichora hadi tattoo.
Bwana umechora bara tu.
Hii hapa tattoo umeona?
Umechora mwaka gani?
Hii hapa nimechora 2018. Kwa hiyo mpaka leo ninayo. Nimeumia kwa ajili napenda sana Yanga. Na Mayele kamkubwa, na Aziz Ki, na Bangala huyu hapo.
Bwana
Nitakosaje matokeo mimi?
ukikosa inakuwaje?
Mapema sikosi mzee, uhakika upo kweli hizi mbili. Naua. Mayele ndani, Aziz Ki ndani. Leo yani azikwe mtu, azikwe Masai.
Basi nitakutafuta baada ya mechi.
Haina shida. Asante sana.
Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Hao ni mashabiki wa Yanga wakiwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutazama gemu ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Wana shangwe kweli kweli. Sijui leo wataondoka hivyo walivyokuja. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, unapokeaje kwanza?
Safi, niambie ndugu yangu.
Mnakuja kucheza na TP Mazembe hapa leo. Umejiandaje?
Tuko vizuri. Tumejiandaa, tuko vizuri.
Mnatoka leo?
Tunatoka sisi sio kama watani wetu. Sisi sio kama watani wetu, sisi tuko sawa.
Mko sawa?
Tujue ndio tunaongoza ligi.
Lakini mna kumbukumbu mbaya hapa na Al Ahly.
Ya nani?
Na Al Hilal. Mlicheza na Al Ahly mkapoteza.
Hao ni Al Ahly, leo tunacheza na Mazembe. Leo tunacheza na Mazembe, hatuchezi na Al Ahly.
Mnategemea mchezaji gani awabebe leo?
Nani?
Mnategemea mchezaji gani awabebe leo?
Yaani ukizungumzia za kutubeba, tuna wachezaji kama wote wa kutubeba. Tuna wengi tu. Aziz Ki, kuna Mayele. Yaani wako wengi.
Nitakutafuta baada ya mechi. Dada, mambo vipi?
Safi za kwako?
Safi. Naona una vibe.
Na vibe hatari, imetoka mbali kakaangu, wewe niache.
Umetoka wapi?
Imetoka Msata, mkoa wa Pwani Msata.
Msata.
Matokeo yakiwa mabaya tutarudia jamani.
Matokeo yakiwa, yani asiyekubali kushindwa si mshindani. Hilo lazima tukubali.
Lakini timu yako unaiaminia leo?
Timu yangu naiaminia, Yanga iko vizuri. Si unaona wenyewe Yanga inayofanya vizuri sasa hivi.
Nani unayemtegemea zaidi leo aisaidie?
Wachezaji wote wa Yanga mimi nawategemea na nawapenda sana.
Bwana, nakutakia kila la heri kwa sababu safari ya Msata itakuwa ngumu sana endapo matokeo yatakuwa mazuri.
Asante, nashukuru sana.
Haya.
Haya.